Nikitaka kuuliza, amekuwa akijifunza Kiingereza? Amekuwa akijifunza Kiingereza na nayemwongelea ni mwanaume. Kwa Kiingereza nitasema, has he been learning English? Has he been learning English? Na kama ndio amekuwa akijifunza Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema, yes, he has been learning English. Yes, he has been learning English. Hapa unaona kwamba have inabadilika kuwa has. Yes, he has been learning English. Kama jibu ni hapana, yani yeye hajajifunza Kiingereza, nikimaanisha kwamba yeye hajaendelea kujifunza Kiingereza, kwa Kiingereza nitajibu no, he has not.